Katika upande wa sheria za asili ni kwamba sheria za asili hazijui dini, hazijui dhehebu. Zenyewe ukizitii zinajibu. Ndio maana kuna watu hawaendi kanisani, lakini utaona kwamba wana baraka kwenye uchumi wao, maana walitii sheria za asili. Na moja ni kwamba anayekuwa mkarimu aendelee kubarikiwa. Hiyo ni sheria ya asili. Haleluya. Sheria ya asili inasema tendo jema lolote ambalo ulimtendea mtu inakubidi ulipwe likiwa limejaa na kushindiliwa. Hiyo ni sheria ya asili. Twende vizuri sasa. Kupitia Adamu sisi wote tulikosea. Yaani kama Adamu angelikosea kabla hatujazaliwa, tungekuwa na nafuu kubwa sana. Maana kila mmoja angeamua mwenyewe. Lakini ametenda kosa ndipo tukazaliwa. Kwa hiyo automatic tuna DNA ya kwake, genetics za kwake. Sisi tulivyo hapa bila neema ya Kristo Yesu, hakuna anayestahili kuingia mbinguni hata huyu. Isaya akieleza uzito huu anasema, mwenye dhambi ajapofadhiliwa akapelekwa katika nchi ya uzuri, hata huko atatenda dhambi. Pastor Leta anaijua hii vizuri sana. Yaani usipobadilishwa hapo ulipo ukapelekwa mbinguni, dhahabu ziko kule, utachimba tu, maana barabara ni dhahabu. Utawashangaa watu wa mbinguni ambao badala ya lami wanatumia nini? Sasa hawa jamaa hivi wanajua thamani yake. Tena itokee unatokea Nyamongo, kwa hiyo unajua dhahabu vizuri. Usema hawa mimi siwaelewi hawa. Kwa inabidi ubadilishwe kwanza. Kwa hiyo tunatenda, yani sisi ni wa dhambi. Sikia vizuri sentence hii. Sisi ni wa dhambi sio kwa vile tumetenda dhambi, ila kwa vile tumezaliwa na hali ya dhambi. Haleluya.